Tuko na Benjamin Asukile, mchezaji huyu wa Tanzania Prisons wa Jela Jela. Huyu ni mchezaji wa muda mrefu sana katika kikosi hiki. Kesho ana mechi dhidi ya Young Africans. Tuambie tu namna walivyojiandaa, lakini pia wao wanazungumza nini kuhusiana na mchezo huo, kubwa zaidi maandalizi. Asukile, mambo vipi?
Safi, mambo ni aje?
Kwema.
Habari ya Dar es Salaam?
Nzuri, za kwako?
Umesafiri salama kuja kwa ndege au kwa basi?
Kwa nini unauliza hivyo?
Unaonekana umechoka sana, unaonekana umepanda nani mkokoteni.
Ah, we. Asukile, hali ya kikosi ikoje?
Naam.
Wewe kama mchezaji ambaye una muda mrefu sana kwenye kikosi cha Prisons.
Hali ya wachezaji kwa kweli mi naiona iko vizuri na tangu tumerudi katika maandalizi ya mzunguko wa pili toka tumeanza mazoezi ni mazuri na wachezaji wako vizuri na nina imani kila kitu kinaendelea vizuri kwa sababu tumeweza kujiandaa. Tulikuwa siku zote tunajiandaa kwa ajili ya michezo yote na kwanza kumalizia kiporo cha mechi yetu sisi na Yanga ambayo wanacheza mchezo kesho.
Kiporo kina tabia ya kuchacha. Nyie mnazungumziaje kiporo hiki kwanza?
Ni kweli kiporo kina tabia ya kuchacha, lakini sasa hatuwezi kujua nani kitakayemchachia. Kitakayemchachia basi ndio huyo kitakao kimemwangukia.
Lakini nyie maandalizi yenu ni kuhakikisha kwamba kiporo hiki mnakitumiaje ikiwa ni sehemu ya kuchukua alama tatu.
Sisi nafikiri kwa ujumla pamoja na toka tumeanza maandalizi na tunashukuru wenyewe wameanza, wamecheza mechi kama kadhaa kwa ajili ya kupata momentum ya mechi, lakini sisi ndo mechi yetu ya kwanza tuchukulie kama raundi ya pili, lakini sisi tumejiandaa vizuri na nina imani tutaingia kwa kuwaheshimu sana Yanga kwa sababu ya uwezo wao ulipo na quality ya wachezaji walionao, lakini sisi tutaingia kama timu kuweza kutafuta matokeo.
Ya pili baada ya mapumziko.
Tunajua michezo mingi wameweza kucheza, wengine wamepata matokeo ya magoli mengi, pengine goli moja, lakini yote ni matokeo. Yote kwa yote tunachoangalia ni kutafuta pointi tatu kwa ajili ya mchezo wetu, kwa kupitia mchezo wetu wa kesho.
Bana, kuna timu ambazo walikutana na Young Africans wakachezea 5-5.
Yeah. Yeah.
La, nakumbuka pia mliwahi kufunga goli 7 na Simba wakati wa chozi.
Yeah.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba ule mnara wa 5G wa Yanga hauwafikie na kukufanya wewe kutoa chozi kwa mara nyingine?
Unajua mpira sasa ni science, kwa maana hiyo kwa ukipotea kwenye mfumo unaweza kufungwa hata 20, lakini ukikaa kwenye mfumo wako, ukikaa kwenye rizimu yako vile mwalimu, ukifuata maelekezo ya mwalimu, basi hata 5G zinaweza kawa chache, zinaweza kawa nyingi, lakini sasa tushangaa labda 5G kwetu au kwao, kwa sababu yote yanawezekana, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, ni mpira ambao hauna matokeo maalum, hakuna anayeingia na matokeo uwanjani. Kwa hiyo lile tukamdondokea hiyo 5G basi bahati yake, lakini nina imani mchezo utakuwa ni mzuri, wale watakaoweza kupata matokeo wataweza kupata matokeo mazuri, kama ni sisi kama ni wao, lakini sisi kama sisi tunaingia kutafuta pointi tatu muhimu, kwa sababu tunataka tuendelee kujiimarisha katika msimamo wa ligi jinsi ulivyo.
Na hofu yoyote na wachezaji wa Young Africans au bato bato tu? Ila gwaride litapigwa.
Sisi unajua ukianza kuangalia mwalimu mwenyewe sasa anapata tabu, nani aanze nani asianze, kwa sababu katika mchezo kama huu, mechi na Young au na Simba au na nani, kila mchezaji akili inakuwa iko vizuri kutaka kucheza huo mchezo, na mwalimu amekaa anahangaika nani aanze nani asianze. Ujue yeyote atakayeanza ataweza kuleta matokeo mazuri kwenye timu, na hakuna mchezaji yote tunayemhofia, ila tunaenda kucheza na timu kama Yanga Africa, lakini hakuna mchezaji ambaye tunamhofia labda kwa yupo Yanga Africa kwa tunamwogopa. Hapana, kwa sababu yeye ana miguu miwili na sisi wenyewe tuna miguu miwili. Yule atakaweza kuichanga vizuri miguu yake miwili, ndio atakaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa kesho pira gwaride kwa sana, pira kwata.
Yani naambia kidogo na kamvua kaongezeka kidogo, kakinyesha kidogo kamvua. Sasa ndo tukaliona lile goli, maana sisi tumeshazoea.
Mnaiombea mvua?
Tushazoea hali zote yani. Hali nzuri, hali mbaya, sisi tuko fresh.
Sasa mvua. Sasa mvua wakati kesho wenzenu wana anniversary ya miaka 89 ya klabu yao.
Hiyo ni ya kwao wenyewe. Hiyo ni ya kwao wenyewe na sisi tuna mipango yetu sisi kama sisi.
Ila nyinyi mnaiombea mvua.
Na nitapiga simu kwa babu ili kidogo ashushe kidogo kamvua.
Babu gani? Ala!
Kaweza kanyeshe kidogo.
Kwa ajili ya Young Africans. Asukile, wewe mna jambo lenu kesho.
Hata sisi wenyewe tunataka tuanze vizuri kwa sababu niseme tumalize vizuri raundi ya kwanza ili tuweze kupata tuendelee na msimamo na mzunguko wa pili vizuri.
Mpaka unasema utapiga simu kwa babu. Kesho mtahakikisha kwamba mnara hausimikwi kutoka kwao kuja kwenu, maana umesema wanaweza katokea kote kote.
Kwa kote kote unaweza kusimama, unaweza kusimama katikati kote kuta ngoma hamna sehemu inakodondokea, unaona?
Hamna.
Lakini kikubwa hatuangalii 5G, tunaenda kuangalia kutafuta matokeo.
Matokeo.
Sisi tunaenda kutafuta matokeo ya kuweza kupata alama tatu.
Mnawaambiaje pengine mpinzani wenu sasa Young Africans?
Sisi kama Tanzania Prison kwanza tunawakaribisha, karibu na imani Waje washerekee sherehe yao vizuri, lakini mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri ambayo mashabiki wote wataenjoy.
Shukrani sana.
Okay.